Kukutana na DOTTO MAGARI. Jana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaalika watu mashuhuri akiwemo DOTTO MAGARI, influencer, mtoto wa mama Kizimkazi, kwenda kupata iftari ya kwanza ndani ya jengo la Ikulu. Ni jambo la heri na ni jambo kubwa. Mimi nimefurahi sana pia kumwona DOTTO MAGARI akiwa miongoni mwao. Heshima yako na hongera sana bwana Dotto.
Salama ndugu zangu, hamjambo?
Hatujambo, heri.
Ah, jamani, si unaona mwezi wa toba uheli tu kibao.
Hongera sana bwana kwa kupata mwaliko wa Mama Samia siku ya jana.
Nashukuru kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano kuniheshimisha na kunipa fursa. Mama Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Na ndio maana nasema mama 2025 mitano tena yake ipo tu.
Atachukua tu.
Yaani mimi naona hata hamna tena sija kuhangaika sijui nini nini. Watu wengine watulie tu, mama yupo tu kama kawaida.
Mama Samia.
Anaendelea kuongeza gurudumu lake la maendeleo.
Sawa. Dotto, unaweza ukatuambia ni ulipokeaje kwanza mwaliko wa mama pale ulipoambiwa kwamba inabidi uje Ikulu kwa ajili ya iftar?
Nilijisikia faraja, si vitu vya muhimu hivyo duniani. Si pepo ya pili hiyo. Pepo ya pili hiyo. Lazima kila hata wewe mwenyewe uambiwe saizi njoo Ikulu. Unachanganyikiwa, unafurahi, faraja. Umeitwa nyumbani kwa mama. Mwenye mji wake kakuita kwake. Usifanye mchezo, jambo la faraja, fursa kubwa hiyo.
Sio mchezo.
Ndio maana unaambiwa sofa kafaa wema akiba. Mganga Mungu mitishamba imani. Ukihitajika utaitwa, ndo vile nimeitwa. Yaani mimi maneno yangu yana wakati na yana muda wake.
Sio mchezo. Na kumbe anasikika na anafika bwana.
Nawaambiaga watu kila siku ukihitajika utaitwa, ndo vile. Kwa hiyo maneno yana wakati yana muda wake.
Vazi maalum likawa kanzu bwana.
Si vazi la heshima, mwezi wa toba, mwezi wa kutubu.
Niambie ulikutana na nani ambaye kwa mara yako ya kwanza ilikuwa ni jana mmekutana Ikulu kwa mama na walikuwa waamini kile ambacho anakifanya?
Vitu hivyo watu wengi tu. Si unajua ile ni sehemu ya nidhamu, sehemu ya heshima. Huwezi pale kwa mvimbia mtu wetu katika kutafuta contract sukanta, mambo yale hamna.
Pale hutaki kuvimbiana kabisa.
Pale yani pale mtu yoyote ni mtu hali ya kawaida. Tuko chini ya himaya ya watu.
Pale watu wote mko sawa tu.
Tuko chini ya himaya ya watu. Kwa hiyo pale unalipongeza jeshi la polisi, jeshi la usalama, hivyo.
Yeah.
Tumefanya vitu vyetu kwa amani, tumepewa fursa kubwa, tumeheshimika. Vijana wote wa Kinondoni, baadhi wa wengine ukihitajika utaitwa, wameitwa.
Yeah. DOTTO MAGARI umewakilisha vijana wa Kinondoni.
Hivyo. Vibaya mno, mimi nimewakilisha Kinondoni nzima. Ndo ajue hakuna sofa. Sofa kafaa wema akiba, mtu sie nyau. Oh, shauri zenu.
Sawa. Taarifa kubwa baada ya kuwepo pale Ikulu ni kukutana kwa Diamond Platnumz na Harmonize, na wewe ulikuwepo pale. Mimi natamani kusikia namna ambavyo uliliona lile tukio na unaweza ukalisimulia vipi mbele ya Watanzania.
Vitu vya kawaida, vitu vya kufurahi, vitu vya faraja, kwa sababu wote ni Watanzania na hakuna alokuwa na bifu na mwenzie.
Sure.
Ni kutafuta pesa tu, lakini hakuna mtu anagombana na mwenzie.
Sure.
Sawa, eh? Watu wanatafuta pesa.
Ndio.
Kwa hiyo watu tutafute pesa. Jibu washalipata pale jana Ikulu. Tutafute pesa. Na ndo narudia tena, sehemu ile hakuna ya kumvimbia mwenzio. Sehemu ile ni ya amani. Sawa? Ile ni sehemu ya amani. Kwa hiyo yoyote lazima mshikane mikono, msalimiane. Hata kama mlikuwa mmenuniana nje, pale tumeletwa sehemu ya watu pale. Sehemu ya jamhuri. Sawa?
Kwa Kizimkazi.
Kwa hiyo kwa Kizimkazi. Kwa hiyo pale mambo yenu yote acheni huko. Pale sehemu nyingine kwa Kizimkazi. Kwa hiyo mlinuniana, mlifanya nini hapa, peaneni mikono. Heshima moja tu.
Ndio, ndio. Na wewe Dotto ulilionaje lile? Ulipokeaje? Ulitegemea kwanza kuona tukio kama lile?
Vitu vya kawaida lazima tungetegemea. Wote si wa Dar es Salaam wale, lazima wangekutana. Kama sio kwenye mziki wangekutana hata kwenye msiba wote. Wangesalimiana tu. Yaani wambea ndo pale wapate jibu. Au jana hujaona mimi mwenyewe nilikuwa na Diamond.
Nimekuona, sio mchezo.
Sasa kwa hiyo wambea wapate majibu, sisi tunatafuta pesa. Tuko kwenye motion ya kutafuta pesa.
Sasa baada ya kukutana kwa hao wawili jana, kuna mashabiki wameomba kolabo ya haraka ifanyike kati ya Diamond na Harmonize. Kwako wewe DOTTO MAGARI unaiona wapi kama ikafanyika hii kolabo yao?
Vitu vya kawaida tu. Si watu wanatengeneza pesa bwana. Unaona collab ni pesa hiyo. Sijui unanielewa? Ni pesa, watu wanaingiza pesa. Kwa hiyo jua watu wanatafuta pesa. Narudia tena, jua watu wanatafuta pesa, si maisha, wanatafuta pesa. Pesa ndo maisha. Sababu usiunganisha vitu viwili, natafuta maisha, natafuta pesa. Pesa ndo maisha.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanatafuta pesa.
Kabisa Dotto. Jana Mwijaku alisema kwamba, na mnukuu, anadai kwamba yeye ndo mtu ambaye amewakutanisha Harmonize na Diamond. Hivi ni kweli?
Achana naye mtu mshamba huyo bwana, usinitajie mtu mjinga huyo. Wewe vipi bwana, mbona unaharibu mada tena babu?
Na mnukuu bwana alichokisema.
Babu usiharibu mada bwana. Na mtu mjinga kabisa huyo.
Nguvu za mama zile.
Nguvu za mwenyewe mwenye mji wake, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Kizimkazi. Katukutanisha vijana wake wote wa Dar es Salaam hii, tukutane pale, tusalimiane, tuweke umoja.
Sasa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndio.
Sasa tena unakuja kutuambia sijui nani nani, huyo unamjua wewe bwana.
Doto, moja ya vitu nilikuwa navisoma kwenye comment baada ya kuposti ile kadi ya mama ulivyoalikwa pale, wanasema Doto amefanya nini mpaka anapewa hii mialiko? Kwa nini kuna watu wapo mjini kwa muda mrefu hizi kadi hawazipati? Hebu tunaambiaje watu hao ili wazingatie siku nyingine wapate
Bwana, mimi siwezi kuongea lolote, mimi nashukuru fursa hii nilopewa na viongozi, basi sina la zaidi. Imani tu naambia mtu sie nyau, basi hakuna sofa. Mganga Mungu mitishamba imani.
watu watakao wapate hizo mbinu, watu wanatumia mbinu gani?
Sijui hii ni fursa nimepewa na viongozi wa serikali, basi jamani. Kwa hiyo nalifurahi, nimefarijika, nimeheshimika, basi hilo. Nimeheshimu Kinondoni, nimewaheshimisha vijana wote wa Kinondoni. Basi kwa hiyo sitaki kuongea sana. Sijui ilikuwaje, sijui tuchome ubani tu. Sawa.
Doto,
Tuangalie mbeleni, tuchome ubani.
mbona kama mama anampenda sana Doto?
Hivyo. Hamna, hata wewe mama anakupenda. Si mama yetu mzazi katuzaa, hata wewe mama anakupenda. Wewe ni mpaka umeweza kutembea, si mama huyo. Sasa kwani unanitupia mpira peke yako? Mama anatupenda wote. Na ndio maana mama mitano yake ipo. Yaani hizi zote nyewe mlivyosimama ni kula za mama. Sawa?
Kabisa.
Nyie mliosimama hapa ni kula za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan, Samia au Kizimkazi, nyie kula zake. Kwa hiyo mama anatupenda wote.
Lakini hujatupa nani iftari ilikuwaje pia?
Futari nzuri wewe, serikali ile. Ile futari nzuri imeandaliwa na Jamhuri. Ile futari si ya mtu binafsi wala si ya tajiri. Futari ya serikali ile, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile futari si ya tajiri wala si ya mtu binafsi, ile ya Jamhuri. Kwa hiyo si mchezo. Wenye mji wao ndio wameweka futari, sasa futari itakuwa ya mchezo hiyo?
Uipatipati hivi.
Uipata hayo maneno yako bwana. Wewe ushaambiwa futari si ya mchezo, ya Jamhuri basi. Hayo maneno uipati, wewe ndio uipati. Mimi nimeenda jana nimeipata. Nikuulize wewe usioipenda.
Watu wakauliza test inakuwaje?
Hayo maneno yako wewe tena. Watu tumeshiba mpaka leo mimi sijala. Futari ya jana. Huwezi amini. Mpaka leo Doto Magari mtoto wa mama Kizimkazi sijala. Futari si nzuri. Futari yote ilikuwepo, vitu vyote unavyovijua wewe vilikuwa kufanya mpaka umekuwa hivyo, vilikuwepo pale.
Watu wanauliza sasa Doto aliongea nini na mama pia? Unajua sema mama pia.
Mama ongee nini? Mama kaja kutufutarisha pale, katualika Ramadhani ya kwanza. Sasa mama ataongea na mimi peke yangu, kuna watu wangapi pale? Mama watu wote. Wote alituona pale mama, tunashukuru. Basi
Doto unaupiga mwingi pia na wewe.
wewe bwana una maswali ya kuniuliza.
Nakupa maua yako pale.
Utajua wewe si mbea mwandishi wa habari. Utajua tu. Mbona una haraka? Wewe ulijua kama nikihitajika nimeitwa. Sasa mganga Mungu tumitishamba imani. Kaeni nyie na vikorosho vyenu. Hakuna sofa, nyie endeleeni kusoma. Nendeni shule mkasome.
Kuna watu wanahoji kuhusiana na ile hapa ipo bwana. Watu waliona bastola yako wakasema bwana Doto mbona kama anawatishia watu wake wanaomzoea zoea ovyo. Imekaaje Doto? Tunayo hapo.
Nani? Bastola atishiwi mtu bwana. Ni kitu cha hatari kile kinafichwa. Na maana tunakwambia ni ipo basi ushae kuiona hata siku moja.
Kuna siku ulinanili uko umeshika kibunda ika
Nyumbani kwangu sasa, si niko nyumbani kwangu. Niko nyumbani kwangu. Nawaambia tu watu wasilete sana mazoea, niko nyumbani kwangu pale.
Kichuguu hiki hapa.
Kwa nyumbani kwangu.
Kwa ukiingia nyumbani ile ukienda ovyo umekutana nayo.
Sio unauliza rafiki yangu.
Mtoto wa mama tena.
Ipo tu imelala. Ipo tu haina swali. Hapa ipo lazima. Hata si familia ya mama nakosaje? Tena ninayo ya serikali nilopewa. Ya serikali.
Kuna washikaji nilikutana nao wakasema ukikutana na Doto muulize hivi kwenye gari yake anatembeaga na kiasi gani? Mbona kama anakuwa na vibunda vingi sana kwenye gari?
Mfanya biashara mimi, mwekezaji.
Ndio.
Kwa vitu hivyo lazima niwe navyo.
Hasa kama kiasi gani ambacho hakikosi kwenye gari yako Doto Magari?
Kawaida tu hela za biashara bwana. Mabiashara huyajui bwana. Hela za kawaida tu.
Milioni 10, milioni 50 zinazunguka tu.
Hizo za kawaida bwana. Mimi si mtu wa kuchukua na kuweka, kuchukua kuweka, nachukua naweka benki, nachukua naweka benki. Hivyo. Kwa hiyo ni mjasiriamali, hivyo vitu kwako visikushangaze au kwangu mimi visishangaze.
Yeah.
Si unaona magari yaliokuwepo milioni 100, milioni 80. Sasa kuiona mimi milioni 30 20 kwangu ni ya kawaida kwa sababu ni ya biashara.
Kabisa.
Si yangu, ya biashara. Sawa, bali kuna mwingine anaweza kukwambia yake ya biashara iko kwenye mzunguko.
Yeah.
Si unanielewa?
Kuna watu
Ujue duniani ukiwa mkweli una enjoy sana.
ndio.
Mimi sina hela hizo.
Sure.
Hela za biashara hizi. Mimi ningekuwa na mahela hiyo saizi si niko zangu nimetulia tu.
Ndio.
Nimefungua genge langu nyanya pilipili nimetulia. Stari ninachokitaka nishakipata.
Kabisa. Kuna watu wafunga mdomo bwana sasa hivi Doto wazungumze tena kuhusiana na makazi yako.
Tuheshimiane tu, Tuheshimiane tu.
Sasa hivi makazi yako wanapigia saluti tu.
Yaani nikwambiaje, mtu sie nyau, tuheshimiane, hakuna sofa.
Doto, kama sikosei, jana ilikuwa ni ulishare video ambayo kwenye picha unaonekana na Diamond, kitu ambacho watu hawakukitarajia. Nataka uniambie ni mara ngapi kukutana na Diamond na
Hivyo vitu vya kawaida tu. Sawa, hivyo vitu vya kawaida.
Sawa, mimi tayari niko mbali kwenye jamii, si Doto yule. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida.
Diamond ni kijana wa namna gani?
Sasa usishangae nimeitwa na mama, unashangaa kuniona na Simba. Huyu kweli yuko sawa? Nishangae niko na mwenye mji, unanishangaa kuniona na Simba. Simba hata Yesu unakutana naye mwandishi wa habari. Sasa kwa nini sikutana naye mimi Simba na mimi mwana tasnia?
Ni mtu ana namna gani? Kwa maana kuna vitu mlikuwa mna share share pale, naona mnazungumza.
Tusherini tunasalimiana, yule si tajiri, yule si mwanamuziki mkubwa duniani ndo anaongoza. Sasa kwa nini usimfurahie? Si tajiri yule au unamuonaje? Ana wangapi watu wanamfuata juu nyuma mgongo wake? Wengine ndo hao mabichwa mapua. Tajiri yule. Kwa hiyo mtu kama nikikutana lazima ni fly, sinachukua maokoto kwa Simba mimi naokota.
Kabisa.
Nachukua open check yangu naondoka.
Hoja hata uliokota.
Kwa nini siokote yule tajiri wewe Ramadhani ya kwanza? Sasa namwachaje Simba? Au hujamuona mwenyewe hadi kafanya hivi dole anafurahi.
Niliona unamsifia, niliona unamsifia kabisa
Yuko na influencer sasa. Sasa si ndio bingwa anavyotaka ili uchukue maokoto. Maskini hana kiapo bwana, narudia. Au juagi ni maneno ndio yale yale maneno yangu. Maskini hana kiapo. Fukara ashauriki. Huyu vipi bwana? Sasa Simba ukikuona bahati wewe utaanguka. Sitajiri yule. Mtu kawaajiri watu karibuni bilioni. Watu wa kutosha wanalisha familia zao. Sasa mimi nikimuona kwa nini simfurahie?
Nataka tuliweke hili sawa. Sikuwepo mimi lakini wewe ulikuwepo. Nataka uniambie kwamba wanasema Diamond aliingia lakini Onesmo aliambiwa abaki nje. Nataka uniambie kwamba ni kweli hizo story ama ni uongo.
Mimi sipo.